Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa washirika wake wa karibu kutafuta suluhisho la haraka kwa mgogoro wa kisiasa unaoendelea nchini mwake. Kulingana na idhaa ya Kiswahili ya DW, katika hali ya kushangaza, Edouard Philippe, waziri mkuu wa kwanza wa Macron, amemtaka rais ajiuzuru kwa maslahi ya taifa, akisema kuwa hali ya sasa ya kisiasa inadhuru Ufaransa. Waziri huyo alipendekeza uchaguzi wa mapema wa urais mara tu baada ya bajeti ya 2026 kupitishwa. Hali hii imechochewa zaidi na kujiuzuru kwa waziri mkuu Sebastien Lecornu aliyeteuliwa chini ya mwezi mmoja tu uliopita na ambaye sasa anakuwa waziri mkuu wa saba kuondoka madarakani chini ya utawala wa Macron tangu mwaka 2017. Jina langu ni Fredi Kuboja. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli hii ya Kuboja TV.